Mama Robert,
Ulidhani kwamba sitojua mahali pesa za mwanangu zinachezewa, eh? Uliniona kama mpumbavu, ukaona kama pale ndo nitakuwa nimeishia. Wewe binti ni mbaya sana, sijui umemfanya nini mtoto wangu mpaka anaamua kuchezea pesa zake na kukuleta katika chuo, eh? Hiyo pesa angeweka katika ujenzi ama angeweka katika kitu chochote cha msingi. Amekuja kukuleta wewe shule uliyeshindikana mpaka ukaja kufanya kazi za ndani eti. Sasa nataka nizungumze na huyo mwalimu anayepokea hiyo ada.
sijui ni kwa sababu gani unanifuatilia Mama Robert, lakini mimi sipo na mwanao kwa sababu ya pesa, wala Robert si anayenilipia hapa chuo, nalipiwa na wafadhili. Kama unafikiri kwamba Robert ananilipia hapa chuo, unaweza kwenda na kwenda kuangalia. Sasa Mama Robert, sijui ni kitu gani kiko katika akili yako, na sijui kwa nini unanichukia namna hii. Sijui ni kwa sababu nilikuwa mfanyakazi wako wa ndani, ama sijui ni kwa sababu zipi ambazo zinakufanya wewe uweze kunikasirikia.
Hao wafadhili walikuwepo wapi kipindi ulichokuja kufanya kazi nyumbani kwangu? Eti wewe maskini unasubutu hata kutoa sauti na sauti inatoka kabisa. Unafikiri mimi ni mpumbavu? Nitajua kama pesa inatoka kwa Robert. Andika kwamba chuo ndo kimeishia hapo. Omba Mungu iwe ni hao wafadhili kweli. Unafikiri mimi nitalaza damu? Robert hawezi kunichezea. Yule ni mtoto kwangu, anatakiwa anisikilize mimi mama yake, na sio wewe kidampa ambaye amekutana nawe siku mbili tatu hizi.
Unaweza kwenda Mama Robert, mimi siogopi kitu chochote. Kwa nini niogope? Nina nini cha kuficha? Mama Robert, tambua ya kwamba watu kama nyinyi ambao mmejaliwa vingi, mlitakiwa muwe mnasaidia watu, lakini watu kama nyinyi ndio mnafunga milango ya bahati za watu. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama yangu, sikutegemea kuwa katika maisha kama haya ya kuweza kufuatiliwa na kunyanyasika. Nilitegemea kwamba ningesoma vizuri tu kwa kumaliza elimu yangu vizuri tu kwa ada ya baba yangu, lakini leo hii yuko wapi? Maisha yanabadilika. Leo yawezekana ni mimi napitia, kesho ukapitia wewe.
Wachana na hilo dua la kuku, halitokusaidia kitu chochote, wala hakuna baya lolote laweza kunipata. Msaada sio lazima uweze kupata. Unaona kama ni haki yako, eh? Wale ndugu zako wenyewe wamewatenga, tunajua sababu gani wamewatenga. Maana yake nyinyi ni watu wabaya wabaya. Sijui nikwambie mara ngapi. Hutakaa uingie kwenye nyumba yangu, hata kunusa harufu ya nyumba yangu wewe. Usije ukaota hata ndoto za kuwa karibu na Robert eti ndo utaingia ndani ya nyumba yangu, labda niwe maiti.
Haya mapito sijui yataisha lini. Nimejikaza kuongea pale, lakini moyoni moyo ulikuwa unadunda. Sijui mkuu wa chuo atamwambiaje, lakini sijaandika neno Robert katika sehemu yoyote kwamba yeye ndo mlipa ada. Nimeandika nafadhiliwa. Hicho ndo kitakachonisaidia. Huyu mama sijui atachoka lini. Kwa nini ananichukia hivi? Umaskini hautokaa na mimi milele. Utaondoka na kuniacha. Utaniacha niweze kuwa na maisha kuheshimika. Kweli pesa sio kila kitu, ila ni muhimu kuwa nazo.
Vipi tena shoga yangu, mbona unanisimamia kama mlinzi wa getini? Ndugu yangu, mimi nimekuja huko nimechoka, nataka nilale. Sasa wewe kunisimamia hivyo nini?
Huyu mama kasema wewe hakuna kulala katika iko kitanda. Amesema eti ukija ubebe gudurushi lako la nguo uweze kuondoka. Mimi naogopa, ameniambia akikukuta huku nyumbani, yaani atatupiga makofi mimi na wewe. Alafu ukanivisha kale katopu. Kale kalikuwa kameacha hii tumbo msambao huko nje. Hey, kidogo nikate makofi. Huyu tu mama ni tujeuri. Nikapika tumboga. Tule tumboga akasema kwamba eti nitoe huko zile nyama, nile tule tumboga hivyo. Eti na ugali mbichi.
Nilale wapi sasa? Nilale chini? Sikiliza nikwambie wewe. Unasikia wewe Jackie? Wewe kumsikiliza shangazi yangu utachoka bure. Wewe akifanya hivi wewe fanya vile, atachoka na yeye. Unajua shangazi yangu atakupelekesha ukikubali kupelekeshwa. Mimi nakupa sasa somo hapa. Ukimwangalia shangazi hivi kwa macho ya kawaida unamwona kama vile simba huyu hapa, lakini ukimletea ubabe unamwona huyu kasisimizi haka hapa. Jikaze, jikaze, maisha ni kujikaza.
Sasa lakini mbona wewe unavaa nguo nzuri? Hizo nguo kama vile ninazozionaga kwenye TV. Kwa nini wewe unavaa nguo nzuri?
Mimi ukanipa tule tunguo tu utu tutambi tumekaa tu hapo nje. Yaani ungeniangalia wewe na tulivyo tweusi. Yaani nilikuwa navaa tu tutambi tunapepea, lakini tulikuwa tunapigwa na joto. Palikuwa panapigwa na joto. Nikasema hili joto sasa namna linavyonipiga.
Hebu niache jamani. Huyo shangazi mwenyewe alikuonea wivu tu. Hicho kitambi kilipepea wapi? Ndugu yangu ulipendeza. Tena ulipendeza sana. Unajua yani shangazi anachoogopa kwamba unaweza kuibiwa. Wewe unaweza kuwa misi, unaweza kuwa mtoto tajiri, unaweza kuwa namna ambavyo ulivyokuwa unavutia. Kwani wewe kuliona hilo? Ndugu yangu, kitambi kile kilikuwa kimetaradadi kama kitu gani? Na unavyojua kujipaka mafuta kama kitumbua kilichoanguka kwenye mafuta. Basi tambi lote nje linamwagika, likamwagikia huku. Wewe ulipendeza wewe. Yaani shangazi anachoogopa pale, mjomba umemchukua.
Sasa wewe utalala, mimi nitatoka nitaenda kufanya kazi. Akija akianza kuporoma anapiga kelele huku na kule, mimi nitamwambia mimi sikumuona, labda alipita kwenye ukuta, alafu nitakuwa nafanya mshangao kidogo, atajua ni kweli, lakini kumbe tulionana. Haya, ulale salama.
Nimekusikia basi, umenifanyia msaada. Nenda basi jamani. Mtu anataka kulala yani mpaka aombe kitu gani? Hivyo unajua kazi ninayoifanya ndugu yangu. Natembea mpaka miguu yenyewe inasema jamani nisaidie, nisaidie. Hebu niache jamani. Wewe nenda kafanye kazi mwaya. Akija sija akakupiga na huo mpara ulivyo, nakwambia akipiga tu kitakuwa kinalia kama tako. Ta, ta. Wewe nenda. Sipendi kabisa mpenzi pigo za mtoto wako. Mtoto wako hana adabu hata kidogo. Anashindwa kuniheshimu mimi. Yaani mimi nakupa furaha, alafu anashindwa hata kunishukuru na kusema baba mdogo, mimi nashukuru sana. Nakaa hapa ananinyima chakula, ananifukuza, ananiwekea madharau. Kwa kweli mpenzi wangu mimi sijapenda hilo. Na kama unataka mimi nakuja nyumbani kwako, tafadhali sahihisha ile. Lakini pia nimekuja na mpango kabambe. Huyo mtoto wako anaonekana pia sio mtu mzuri. Anaweza akakugeuka muda na wakati wowote. Tunaweza tukabadilisha ile hati ikawa katika jina lako. Mtoto wangu asikwambie kitu chochote. Mimi nimekupenda ndani ya moyo wangu. Yeye hawezi kunipangia ni mtu gani wa kuwa naye. Kwanza mimi sijawahi kumpangia wala hata kumfuatilia ni mtu gani yuko naye. Hugo, wewe ni wa kwangu, tena wa kwangu peke yangu. Hakuna kitu chochote ambacho kitakacho tutenganisha mimi na wewe. Hugo, kuhusiana na swala la hati, hata mimi nimeshaliwaza hilo. Inabidi tufanye haraka haraka. Huyu mtoto sasa hivi amekuwa na kelele na siwezi kujua hata ni kitu gani anapanga kwenye ubongo wake. Unajua, kwa kweli mimi napata wakati mgumu. Watakuja kukufukuza katika hii nyumba kwa sababu mtoto wako amenihakikishia kabisa atafanya linalowezekana ili nyumba iweze kurudi kwa yule binti, na yule binti tayari umeshamtoa katika rada yako. Lakini unafikiri vipi akimwambia kwamba kila kitu tulichokuwa nacho ni feki, babake alimwachia yeye? Ni nini ambacho kitatokea? Maana yake ni kwamba tutaondolewa hapa. Tutaenda wapi mpenzi? Au tunaweza kuuza na kununua sehemu nyingine. Mimi nina akili zaidi ya huyo mtoto wangu. Mtoto hawezi kunizidi mimi akili. Sikiliza nikwambie Hugo, hapa kwenye kubadilisha tutakwenda kubadilisha, lakini kwenye kufanya kwamba nikauze, siwezi kwenda kutanga na njaa na uzee huu. Sina mahali popote pa kwenda nikipoteza hii nyumba. Hugo, tutaenda mimi na wewe mguu kwa mguu na kwenda kuandikisha kwamba nyumba ni ya kwetu. Hakuna mtu yoyote ambaye atagundua chochote. Ni siri kati yangu mimi na wewe.
Hebu mwangalie mama yangu, namna huyu kijana anavyomdanganya. Nilijua kabisa huyu kijana yuko kwa ajili ya mali. Anamshauri mama akauze nyumba. Mama, umetangaza vita ambayo hutoweza kuimaliza na mimi. Unaniona kama msichana mpumbavu, unaniona kama sina akili timamu. Nimekuwa nikikuvumilia kila wakati, lakini kwa sasa nakataa. Sitokubali uweze kuyafanya hayo unayoyafanya, yatakuja kuturudia sisi. Nataka ubebe kila kilichokuwa chako katika hili duka na uweze kuondoka. Sikuhitaji tena kama mfanyakazi wa hili duka, kwa sababu tokea umekuja ni mikosi tu. Hakuna tunachokiuza. Hatujaweka nguo dukani kwa ajili ya kuanika, tuliweka kwa ajili ya kuuza. Lakini unaonekana huna bahati, nuru yenyewe ya uso haipo. Hiyo bahati itatoka wapi? Nguo unazovaa ni kama takataka vile.
Muuza duka amevaa nguo takataka. Sasa utawavutiaje wanunuaji? Please, naomba uondoke katika duka langu sasa hivi. Sikuhitaji tena.
Naenda wapi madam? Madam, hata kama kufanya kazi bure, mimi niko tayari madam, ili mradi usiniondoe hapa. Sina mahali popote pa kwenda madam. Tafadhali nionee huruma, nionee huruma madam. Kwa nini unanifukuza? Nimekosea wapi? Kama ni wateja watakuja, ni wakati tu wa muda. Tafadhali madam, naomba nifanye kazi hata bure, utaniweka popote pale.
Unataka mimi nikwambiaje? Unataka nikubebe mgongoni? Huna kwenu mtoto? Unang'ang'ania katika duka langu la nini? Ama wewe ndio uliyeletwa ili uje nirudishe nyuma? Sikiliza nikwambie binti, una wazazi wako, una ndugu zako na jamaa zako, nenda kwao. Unataka mimi nibebe mzigo ambao haunihusu? Wewe ni kama mkosi tu kwangu. Tokea umekuja mimi mambo yangu yote yamekuwa mabaya. Mimi na mume wangu tunagombana na sio kawaida yetu. Tafadhali naomba uondoke. Hata mume wangu pia hakutaki.
Madam, nionee huruma. Sina popote pa kwenda. Sina hao ndugu wa kuwakimbilia. Madam, tafadhali. Nilipopata hapa, niliona kama vile nimepata sehemu ambayo nitatuliza moyo wangu. Sina mtu yoyote huko nje ambaye hata ananisubiri kwa bahati mbaya. Madam, nionee huruma. Nionee huruma. Hata kama nitalala huku dukani, mimi niko tayari.
Ulale kwenye duka la nani? Duka la nani ulale? Uniwekee mikosi? We mtoto wewe, kwanza umenitisha. Huna mtu yoyote. Alafu mimi nimekuona wewe. Mume wangu alikuwa na maana kumbe. Ondoka. Sasa hivi. Sasa hivi tafadhali.
Hivi Mansuri, unajua ndio maana uko nyuma nyuma kama begi ambalo limetupwa mgongoni. Eh? Nilikwambiaje wewe? Uweza kuendelea kumchunguza yule ndugu yako. Nini kinaendelea katika maisha yake? Tutakaa hivi kama tumepigwa bombwazi mpaka lini? Halafu pia unaweza kwenda kukaa karibu na ule kijana. Kama ni kijana mwenye pesa na kama mzazi wake amesha kukubali na kukuona wewe wa maana, kwa nini usiende kukaa karibu na huyo kijana?
Hivi mama, kwa jinsi alivyonisema, hiyo nguvu natoa wapi? Yaani nasikia aibu kwa kweli mama. Yaani nimeonekana kama msichana nisiyekuwa na akili timamu. Kipindi kile wakati nakwambia ulikuwa unaniona kama mimi ni kichaa. Lakini kumbe nilikuwa sahihi. Nimejaribu kumwambia Ana kwamba alikuwanga mpenzi wangu Robert. Lakini hata Ana mwenyewe hajanisikiliza. Ananiona ni kama vile punguani. Mama, wewe ndio uliyenipotezea njiwa wangu. Akapepea hivyo tu.
Sikiliza nikwambie Mansuri, hayo unayoongea tayari yalishapita, ni ya kipindi cha nyuma. Hapa sasa hivi tunaongea katika kipindi hichi. Nataka na wewe uweze kupata litajiri, hata ikiwezekana likubwa kuliko huyo. Wewe una mzuri. Haya maisha inabidi tu yatoke kwa nguvu. Mansuri, ukilemalema hapa, huyu mwenzako atakuja kukushinda na wewe upo hapa tu unaangalia angalia.
Yaani mama, hapa ninachoweza kukifanya ni kuwa karibu na mamake Robert. Kwa sababu yule mwanamke ukisha kuwa naye karibu, kuingia ndani ya nyumba yake ni rahisi tu. Nitajidai kama nataka kumsaidia ili anaweze kuondoka katika maisha yao. Lakini kumbe na mimi napataka. Mama, yaani sielewi. Hapa ni mwenyewe niko kama nimepigwa ganzi. Najaribu kupanga matukio kichwani kwangu lakini hata hayapangiki. Huyo Robert ni kweli namtaka. Tena namtaka sana sana. Lakini wapi mama? Mambo yanagoma. Hivi utaniambia iko kitu ambacho daktari amekwambia? Eti wewe Emily, au utakaa tu hapo na kuanza kunikodolea macho? Kwa sababu tokea umerudi huko hospitalini ni kama mtu aliyemwagiwa maji. Yaani mimi nikae naanza kukubembeleza na kuuliza, hey, daktari amesemaje? Daktari, ninaweza kutoa mguu wangu hapa na nikaenda huko hospitali nikaenda kuongea na hao madaktari, nikatembea nikafika nikamaliza hao madaktari wote waniambia una ugonjwa gani? Huo ni ugonjwa gani? Kama ni ugonjwa wa siri, ni siri gani hiyo mama yako hapaswi kuijua?
Mama bana, nilikuwa nimekaa hapa na tafakari kwamba maisha yangu yanakuwaje, natakiwa nifanye nini ili niondoke katika haya maisha. Unajua mama, nikitizama maisha hapa nyumbani kila siku najiuliza kwa nini mimi nimeikosea familia yangu. Ina maana mimi nilitakiwa niweze Kupambana zaidi ili familia yangu iweze kuishi maisha mazuri, lakini mimi ndo nimeiletea umaskini. Hilo ndo kitu ambacho najiuliza mama yangu. Kuhusiana na ugonjwa ni kitu cha kawaida tu. Nimeambiwa kwamba nina UTI na wamenipa dawa za kuweza kumeza basi.
Kama ungelikuwa unatafakari hivi tokea ukiwa huko shuleni, sasa hivi ungekuwa yani karibu unahitimu. Eti Emily, unakaa kwenye kiti, huna kitu chochote cha msingi, eti unawaza. Hayo mawazo yaliwahi kukusaidia nini? Ama yametusaidia nini mpaka sasa hivi? Au matafakari yako yamekupeleka wapi? Unajua wakati mwingine wewe usije ukanifanya mimi mama yako kama ni mtu mjinga. Mimi sio mjinga bwana. Hebu amka hapo, kuna kazi zinakusubiri kule nje.
Mama ushaanza. Kwa kweli mama, kila mtu ana majuto. Mimi ni binadamu. Najutia kwa kile ambacho nilichokifanya. Sio kwamba nafurahia. Wakati ulipokuwa unazungumza na mimi, ndipo nilipokaa chini nikatambua kwamba kitu nilichokifanya hakikuwa kitu sahihi. Nimekosea familia yangu. Na kiukweli nimewaza sana. Na kutokana na makosa niliyoifanyia familia yangu, nataka nirekebishe makosa yangu mama. Ndio maana nikasema hivyo. Naenda kufanya shughuli zako.
Sasa wewe tena ni mwanaume mwanamke? Kwa sababu hii nyumba jamani, inakuja vitu vya tofauti tofauti. Eti wewe ni baba au mama?
Sasa kwani wewe unioni kwamba mimi ni mama? Ni nini kinachokuchanganya? Ni huu upara ama ni kitu gani? Mimi ni mama. Sema tu kwa mbali, waga wanasemaka kwamba nimefanana na babu wa babu yangu. Kwa mbali sana. Shikamoo mzee. Nimekuja kukuambia eti nimeambiwa ukatoe lile nani la matakataka pale, uweze kuja kuweka huku barabarani kwamba kuna gari la ulinzi la kubebea matakataka linapita. Eh? Baba mlinzi.
Mungu ana maajabu yake. Nilipoona upara nikasema sasa wamemleta mwana baba wakamvalisha nguo za mwana mama. Kumbe ni mwana mama. Hey, usijali basi, nitakuja kutoa. Eti wewe umetokea wapi? Manake unaonekana umevuka mitaa mingi mpaka ulipofika hapa. Unaonekana umechoka. Vipi huko ndani? Mimi ni mlinzi, nalinda sheria, mazingira yote ya nje pamoja na nyinyi watu wa ndani. Kwa hiyo swala la msosi zingatia.
Unajua watu wa huku mjini wana madharau. Yaani kwani eti kwani mimi naonekana mubaba? Mbona kila mtu ananishangaa? Yaani mimi msichana mrembo namna hii, alafu wanasema kwamba mimi mubaba. Wewe unaona nini kwa mubaba? Hadi wewe baba mtu mzima kabisa, yani unanidharau na kusema mimi ni mubaba. Sasa uone hata nikitembea natembea kama mumama. Eh? Uone natembea kwa madaha. Nikitembea yani madaha.
Nisamee mimi mama, sikukuumba. Ni kweli naona madaha ya mumama. Madaha ya mumama, lakini kwa mbali ni mubaba.
Yaani madaha yote haya ninayoyaonyesha jamani. Hata kiuno si wanakiona kabisa, yani kinavyofanya kazi kama cha mumama. Yaani natembea kama mtu ambaye anakwenda kugombea unini ule ulimbwende. Alafu wanasema eti mimi ni mubaba.
Yaani humu ndani hawawezi kuleta piskali. Hata mimi nikaweza kuona hapo mbili tatu. Sasa huyu aliyemleta mbona hicho kiuno utasema kimepigwa na reli ya zamani. Halafu tena ukimwangalia vizuri tu matako tu gumu kama mawe. Hili ni nini? Huo upara utasema jua la kiangazi. Huyu mama ananikosea sana. Haki ya mlinzi iko wapi?
Diana, na wewe ukiamua kupotea jamani, umtafute mtu yoyote mpaka utakaporejea nchini. Ukiwa kule kule, si unaweza kuniambia bwana, nikawa nakutuma hata product mbili tatu, si unajua vitu vya kule original, tofauti na hivi vingine tunavyonunua huko. Ndio maana huwa nakutafuta, lakini wewe ukifika tu hapa ndo huwa unanitafuta. Sasa urafiki gani huo Diana? Kama hutaki kuwasiliana na mimi unaniambia tu. Yaani ni kama najipendekeza kwako mpaka urudi nchini. Ukiwa huko mbali huwezi kunitafuta hata kidogo.
Ria ni rafiki yangu, si ndo tumeonana? Hebu tukae na kuzungumza kwanza. Ujue hata mimi alionisibu huko. Unajua kule nilipelekwa na ule mubaba wangu. Lakini ule mubaba alipofika kule, vitu alivyokuwa ananifanyia jamani, ni vitu vibaya.
Jamani, nilikuwa napata shida. Yule mbaba jamani alikuwa ananifanyisha kazi. Usione watu wamebeba mabegi makubwa wanaelekea nje. Kuna wengine wana suffer. They suffer a lot. Na hawana mtu yeyote wa kuweza kumwambia.
Yule mwanaume aliyekuwa nakupenda kufa ndo alienda kukubadilikia? Shemeji, vipi tena? Nini kilitokea? Au ulienda kumchanganya? Unajua na wewe ulikuwa hujatulia. Usikute ulifika kule ukawa na mambo mengi tu. Diana, siamini kama anaweza kukufanyia hivyo. Jinsi ambavyo alikuwa yani anatutreat vizuri mpaka marafiki zako. How come ukafika kule akaanza kukufanyia mambo ya ajabu? Nashangaa rafiki yangu.
Nikafika kule kuliitwa Ulaya tu. Lakini katika nyumba niliyokuwa na shoga yangu, sijui nikwambiaje. Hiyo nyumba ukiiona wewe mwenyewe utashangaa. Nilifikiri nikifika kule nitakutana na nyumba kubwa nzuri, nitaenjoy swimming pool. Oh my friend, nyumba kama studio, sijui niseme kama store, labda hivyo utanielewa vizuri. Hakuna vile vitu ambavyo nilikuwa naviwaza, nothing. Yaani nilikuwa kama nimepigwa na bumbuazi, natoa macho sielewi nimekuja kufanya nini huku. Nilikuwa nakaa ndani kama utumbo, nimekula tambi mayai wewe. Hapo unaponiona hivi, masikio yenyewe yamejaa mayai tu.
Makubwa hayo shoga yangu, hata siamini. Hebu ngoja kwanza, kuna mtu nimemwona pale, nataka nikaongee naye mara moja, then I will be back.
Si Justin mpenzi wako yule ama ni nani?
Kumbe siku hizi umeshapata vipesa, unaweza kukaa sehemu nzuri kama hii. Zamani sikumbuki ukikaa sehemu nzuri kama hii. Oh, Rian, nimejisaulisha. Kumbe nilikuletaga ukanogewa na msosi, ubaili ukaacha, eh? Ukaja kula matunda ya Rian na kuona bwana Kibwengo, kumbe bado upo. Nikajua sasa hivi utakuwa sijui wapi jamani. Kumbe binadamu jamani, wapo tu wanatoa macho.
Hebu nisikilize nikwambie, wachana na mimi. Nimekuja hapa kwa amani, nikae nile ni enjoy, then I have to go back home. Sijaja kukufuata wewe. Uliniintroducia, ulitoa pesa mfukoni kwako kuweza kunileta nikala hapa. It was my money, remember? Kwa hiyo usije ukanifanya kama mimi ni mtumbuuzi. Rian, tuliachana, weka mipaka yako.
Kwani ulifikiri kwamba nakurudia? Nimeshangaa tu kukuona hapa, sio kawaida yako bwana Bahili. Unataka unishukuru? Nipe kongole zangu, maua yangu kabla sijafa. Niambie kwamba ulinitambulisha kwenye vitu vizuri. Ulifikiri ni ule kikojozi wako ambaye nilikuwa nampeleka kila mahali kwa pesa ya baba yangu, na bado akaona kwamba kunisaliti ndo kilikuwa kitu cha msingi? Huwezi kupata mwanamke kama mimi, status, levels, na najua sehemu nzuri za kuwaleta mafukara kama wewe.
Sijui ni lini utapona katika moyo wako na kukubali kwamba mimi sikupendi tena. Mimi sio mtumwa wako tena. Kama ni mapenzi niliteseka, lakini niliapa sitakuja kuteseka tena. Rian, unaweza kuamua kitu chochote unachokitaka katika akili yako, lakini pona kwamba Justin hawezi kurudia takataka kama wewe. Unaweza kuwa na pesa, lakini hauna akili yoyote. Wanawake wote ambao nimewahi kutembea nao, they are the best, lakini wewe ni the worst ambaye nimewahi kuwa naye karibu.
Nisikilize kibaraka uliyepauka, hutokuja, hutawahi, na hata siku moja, hata katika ndoto zako, hata kwa wasiwasi tu, kuwa na mwanamke kama Rian. Nilikuonea huruma. Hebu jitizame, wewe unaendana na mimi kweli? Unaendana na maisha yangu? Wewe ni mshenzi. Puh.
Unanitemea mate. Leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Siku nyingine utajutia maisha yako